Ya banda ni kuku wakishakuwa wakubwa, kwamba je, hili banda letu kuku wakishakuwa wakubwa linatoshea hawa kuku? Ndio tunachokifanya. Kwa hata sisi tukiangalia distance ya kutoka pale mpaka kule mwisho, tunaangalia je, kuku wetu wakishakuwa wakubwa hii distance itatoshea? Sababu unaweza ukafanya calculation ya banda la vifaranga hapo end of the day wanafikia tu miezi 2 hawatoshei tena.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye calculation ya banda la kuku wakishakuwa wakubwa, kwamba target yetu kuku 2000 waanze kutaga.
Ndio.
Kuku anayetaga siku ya mita 1 wanakaa kuku 5 mpaka 7.
Ndio.
Okay. Sasa kama kuku 5 mpaka 7, je, wakisha hii eneo letu ni siku ya mita ngapi? Ndio kinachofanyika.
Ndio. Sasa mfano ndio nani, yani nataka kufuga kuku 2000. Naanza na banda la ukubwa wa square mita ngapi labda?
La kuanza au la kuku wakubwa wenyewe?
Kuanza na kuku 2000 vifaranga.
Vifaranga inategemea. Sasa vifaranga kwanza inategemea banda lako umejenga katika system ipi, kwa sababu banda ilikuwa kwa mfano hili banda bati lake liko chini kidogo.
Ili.
Yeah, ambao bati likiwa chini tunashauri kwamba brooder yako iwe kubwa kidogo.
Ndio, ndio.
Vifaranga 100 wanakaa kwenye siku ya mita 2. Umenielewa? Kwa hiyo 2000 ni siku ya mita 10.
Square mita 10.
Ambao siku ya mita 10 ni wastani wa hapo tuna 4.5, kwa wastani 4 kwa 3. Yeah. Unaweza kuweka siku ya mita 4 kwa 3.
Ndio.
After one week inaongezeka. Unakuta tena mita 1 unaisogeza.
Mm. Ile symbol inaisogeza ambayo ni brooder.
Ambayo ni brooders. After one week tena unasogeza kwa sababu kila wiki kifaranga anafanya anatanuka. Na usogezaji wake wenyewe tu wanakuonyesha hapa tumebanana hapa. Ndio usogeze brooder. Kwa macho tu unaona, ukishaona unafanya unasogeza.
Mm. Ndio.
Hata tena baada ya siku 5 unatakiwa usogeze.
Ndio.
Ila baada ya mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu brooder haina umuhimu tena, kwa sababu brooding huwa ni mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu mwisho.
Mpaka mwezi mmoja. Ndio.
Kwa hiyo haina umuhimu tena, unaweza ukaacha kuku akaendelea hata kama banda ni kubwa kiasi gani, unaweza ukaacha kuku afanye yeah.
Ndio. Wakacheza.
Na malengo yako ni kwamba unataka ufuge watakuwa wanashinda huko nje au unataka ufugie ndani?
Wiki nataka sasa wakishakuwa vifaranga si ndio tutakuwa tunafugia ndani, lakini kama watakuwa wana umri fulani, nategemea wewe maelekezo yako. Kama utaniruhusu wakifika umri fulani waache wakae ndani ya fensi, ndio nasikiza wewe utakavyonishauri.
Sawa, kuna faida zake na hasara zake.
Ndio.
Faida ya kufugia ndani ni kwamba eneo lako la ndani itatumika, ila hautafuga kuku wengi sana, tofauti na mtu ambaye ana uwezo ana eneo la kushinda nje kama hivyo.
Mm. Ndio.
Mtu akiwa kuku akiwa anashinda vile huko anakuja kulala tu labda na kutaga, anakuwa anatumia eneo dogo kuku wengi sana, kwa sababu huko yani unakuta shughuli za huku ndani ni chache.
Ndio. Ndio.
Haya, kwa mtu ambaye anafugia kwenye banda la anafugia ndani tu.
Samahani, nikuulize tena hapo hapo kabla hujafika mbali.
Yeah.
Mfano sasa kama nafugia nje, hawana madhara yoyote labda kwamba labda au labda wiki ngapi ambazo naruhusiwa kuwaachia watoke nje kwenye fence?
Changamoto kubwa miezi 2.
Miezi 2.
Tunashauri miezi 2.
Yeah.
Kuanzia yani huku unawatunza mwezi mmoja, mwezi wa pili ukimalizika unaweza ukaacha huko nje. Faida ya huko nje ni kwamba wanapata jua, wanakula kula majani hapo chini, wanafukua fukua mchanga, kula wadudu nini.
Ndio.
Kuna kinga inaongezeka kwenye mwili wao tofauti na ukiwa umewafungia ndani. Pia kuna hasara zake za kuweka nje kama eneo ni dogo la nje.
Ndio.
Eneo likiwa ni dogo, kwanza kunakuwa na mwingiliano wa ndege wengine.
Ndio.
Kama ndege kunguru sijui nani nani, inapelekea magonjwa ya kuku ya ndege huwa yanaingiliana.
Kunguru, mwewe. Ndio.
Kama vile kwa mfano kunguru na typhoid sugu, kunguru haimdhuru, ila akija hapa akimwambukiza kuku inamdhuru. Kwa hiyo madhara yake ni kama haya, tofauti na kufugia ndani hivyo.
Mm.
Kwa kama yote, ila ina faida kubwa sana kufugia nje. Yaani madhara ni asilimia chache kuliko faida.
Kwa hiyo naweza kuwaweka labda hata kwa masaa mawili matatu nikawarudisha ndani.
Ya, inawezekana. Ila japo unaweza ukawaacha kwa masaa mengi. Yaani wewe unachokifanya unakuja asubuhi unahudumia kuku wako asubuhi saa 1.
Mm.
Wanapata zile huduma za ndani zote kama chakula nini nini mpaka mida ya saa 4. Saa 4 huko unaona vyombo vya nani tu ile kuzuga zuga.
Mm, ndio.
Baada ya hapo unawafungulia wanaenda nje na maji yanakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna nani survive huko nje masaa mangapi, labda hadi saa 10 jioni unawekea chakula huko ndani tena cha jioni, wanarudi unafunga.
Ndio. Okay, na mfano swali limeweza kunikimbia. Mfano sasa, swali limenikimbia.
Nitarudi lakini.
Na uliza jingine ambayo lipo.
Kwa mimi hapa sasa unasema inatosha, na wanahitaji labda kitu gani ambacho naweza nikakiweka hapa, labda mkaa labda au labda, maana mimi sina umeme.
Faranga wadogo wanahitaji joto. Faranga wadogo wanahitaji joto. Unatumia sola?
Eh, natumia sola.
Faranga wadogo wanahitaji joto.
Mhm.
Kitu cha kwanza cha muhimu ni joto.
Mhm.
Cha pili mwanga, usiku wanahitaji kula vifaranga wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sola unaweza kuwekea taa za mwanga huku bandani.
Na maana ule mwanga wa taa hautowatosha, inabidi niweke na mkaa, si ndio? Sasa mimi hapa.
Ule mwanga wa taa za sola huwa hautoi joto. Faida ya mkaa ni joto. Sawa?
Mm.
Huku mimi naamini mkaa unapatikana sana.
Ndio.
Ni sosi ambayo ipo.
Sasa mfano nikaiboresha sola yangu, nikaja kutumia hizi hita za kuleta joto, ni sawa?
Utatumia gharama kubwa sana.
Kivipi?
Hita ambayo inaweza katoshea faranga 2000 ni ya wati si chini ya 800 au 1000. Sasa umeme wa sola kuconvert kwenda kwenye wati 1000 utatumia gharama, utatumia labda paneli zile za wati 114.
Mm. 14.
Au ni hasara. Ni bora tu utumie mkaa gunia huko sijui ni shilingi ngapi, ila sina uhakika kama inaweza kufika 40,000.
Inaweza ikafika kwa sasa hivi, lakini
Hata 40,000, 40,000 faranga 2000 watatumia
kwa hiyo anytime ni mchana na usiku natokea niwawekee mkaa.
mchana. Sosi zinazotumika huku ndani ni vyungu labda vya joto.
Mm.
Vile vyungu vya joto usiku kwenye kuku 2000 vinaweza kutumika vyungu 10. Umeelewa?
Unabandika vyungu jikoni?
Takuonyesha hapo mfano kwenye simu.
Ndio.
Usiku vinatumika vyungu 10. Mchana vinatumika vyungu labda 5 au 4, kwa sababu mchana kuna joto ambayo inazalishwa na jua. Kwa hiyo vinatumika 5 au 4.
Mm.
Ikifika usiku vinaongezwa. Na hiyo ni zoezi la wiki moja ya kwanza.
Mm.
Ikimalizika wiki moja ya kwanza, mchana mnakuwa hamweki joto kabisa, mnawekea usiku.
Na usiku ni muda gani?
Wiki moja tena nyingine, ikimalizika hiyo hamweki tena joto.
Kabisa.
Kwa hiyo kuzingatia ipatikane labda turubai, mfumo huo inauzwa 20,000 na hisi.
Oh. Mm.
Mnaziba kule upepo usio unaingia mkali basi.
Ndio. Okay.
Wanapozidi kukua maturubai yanatolewa.
Ehe, sasa kingine nilikuwa nauliza, nilikwambia kwamba kuna kuku wengine ambao wakubwa wametangulia hapa. Hawa vifaranga pengine labda wanaweza wakaanzia kule labda wakaishia labda wakiwa opposite na hawa ni sahihi. Labda wanaweza
Kikubwa pia tuzuie hawa huku wasiwe na magonjwa. Kuku wenyewe ni wangapi?
hawa wanafika almost kama 30.
30.
Kama